In the book of 1 Samuel chapter 16 verses 11 to 13, Nabii Samueli alifika nyumbani kwake Yese ili awe na ibada ya kutoa kafara au sacrifice. Wakati ulipofika, Samueli aliamka ili kuteua mfalme mpya wa Israeli kwa kupakwa mafuta. Of course, kama tujuavyo, iliwalazimu wamgojee Daudi, na alipofika maandiko yasema hivi literally, David was anointed in the presence of his brothers. Tamko hili mbele ya nduguze limewekwa hapo na mwandishi ili kutuashiria tofauti iliyokuwepo kati ya Daudi na nduguze, ishara ya kuwa in the future the state of affairs between David and his brothers will be reversed or changed. Obviously, this did not please his brothers. Kama tuonavyo chapter 17, pale Eliabu ndugu yake Daudi alimdharau akisema, "Kwanini umekuja?" Maana Daudi alikuwa amewatembelea katika kambi wakati wa ile vita baina ya Israeli na Wafilisti. Kisha akaendelea, "Je, wale kondoo wachache umemwachia nani kule nyikani? Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja kutazama vita." Kwa maneno hayo machache, Eliabu anamfananisha Daudi na mtoto mtukutu au msumbufu asiyefaa lolote ila kupuuzwa na kuwekwa mbali. This is similar to other stories in the Bible, kama vile Joseph and his brothers. Yosefu alitengwa na nduguze sababu ya ndoto zake zilizotabiri umaarufu wake siku za usoni. Ndugu zake hawakupendezwa na hizo ndoto, na ndio sababu walimuuza akawe mtumwa huko Misri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu Masihi. Maana Herode aliposikia kuwa kutazaliwa mwana atakayekuwa mfalme wa Wayahudi, maandiko yasema Herode alichukua hatua za kuizuia ile hatima kwa kuwaua watoto wote huko Bethlehemu. Vivyo hivyo, watu watakapokuona umeanza kuchukua hatua za kujiimarisha, watatafuta namna ya kukuzuia usifikie malengo yako. Najua wengi mko na experiences kama hii, mapingamizi, kisa na maana umeanza kunawiri katika njia zako. Hata hivyo, mpango wa Mungu hauzuiliki hata kidogo, maana hatimaye, kama tujuavyo, Yosefu alifanywa waziri mkuu huko Misri. Yesu alihubiri neno la wokovu na kuwafanya mabilioni yafika leo waumini, na Daudi alitawazwa kama mfalme wa Israeli. Vivyo hivyo mpango wa Mungu wa kukuinua utaendelea, wenzio wapende wasipende. Bora usikufe moyo kila wakati ndugu au jamaa watapinga hatua zako za kujiendeleza. Maandiko yasema hivi: maono ya Bwana aliyoyanena kwa ajili yako yanangoja wakati wa kufaa. Ni maono ya ukweli juu ya hatima yako. Kama yaonekana kuchelewa, uyasubiri, hakika yatafika, wala hayatachelewa. Amen.